Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام، وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم قال: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أما بعد، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, tunamshukuru kwa neema zake. Miongoni mwa neema hizo ni kutujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni yale yale ya kudarasishana kitabu chake kitukufu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila na rehma zake, kama alivyotujumuisha katika nyumba hii kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu, akatujumuishe pamoja na Mtume Muhammad katika pepo za Firdausi. Allahumma taqabbal duaana. Tukiendelea na darsa zetu baada ya mapumziko ya Eidul Fitri, tunarudi katika darsa zetu katika Masjidu Taqwa hapa katika kitongoji cha Meli Nne. Darsa letu linaendelea katika surati Tauba. Tulipokuwa tunaakhirisha darasa letu, tulisimama katika aya ya 33, na kwa hivyo kwa taufiki ya Allah darsa letu litaendelea katika aya ya 34. Kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana: ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran minal ahbari warruhban la ya'kuluna amwala nnasi bilbatil wa yasudduna an sabilillah walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah Fabashiruhum bi'adhabin alim. Subhanahu wa ta'ala, katika aya zilizotangulia alituelezea sifa za Mayahudi na Manaswara, hasa wale viongozi wa Kiyahudi na Kinaswara. Akaelezea miongoni mwa sifa zao ni kibri, watajaburi, waduai rububia, na kudai kuwa wao ni waungu. Maelezo haya unayapata katika Almunasaba. Lamma wasafa taala, zama alipotoa sifa Mwenyezi Mungu mtukufu ruasa alyahudi, sifa za kuwasifu Mayahudi wa Naswara. Sifa gani alizowasifia Mayahudi na Manaswara? Bitakaburi, kwamba sifa zao ni kibri, watajaburi, sifa zao jeuri, wadiai rububia, sifa zao kudai uungu. Waswafahum huna, anawasifu tena Mwenyezi Mungu hapa bitami, kwamba Mayahudi na Manaswara wana sifa ya kuwa na tamaa, waljashi walhirsi, wana tabia ya kuwa na pupa ya kupakia mali kwa vyovyote itakavyokuwa. Wao wanachokiangalia ni kupata mali, iwe inatokana na chumo la halali au inatokana na chumo la haramu. Kwao wao sio muhimu uhalali na uharamu, kwao wao muhimu kupata mali, kwa vile walivyokuwa waroho wa mali. Taib, anasema Mwenyezi Mungu hizo ndiyo sifa zao Mayahudi, wanapupa ala akili amwali nnasi, juu ya kula mali za watu. Anawasifu Mwenyezi Mungu na kuzibainisha sifa hizi tahaqiran lisha'anihim, kwa sababu ya kulihakirisha jambo lao, pamoja na kwamba ni watu waliokuwa na ilmu, pamoja na kwamba watu waliokuwa wakionekana wacha Mungu, lakini mbele ya mali wao ucha Mungu unakaa pembeni. Mbele ya mali wao elimu haina kazi, inakuwa ina expire. Kwa hivyo anawasifu kwa sifa hizo, lakini vile vile kupitia sifa hizi anazowasifia Mwenyezi Mungu, watasfihan li ahlamihim, Mungu anatufahamisha kwamba akili zao zilikuwa mbovu, ni masafihi, liannahum muttakhadhu dina, kwa sababu wao waliifanya dini ya Mungu matiyatan linaili dunia, ndiyo chombo na usafiri wa kusafiria kuvuna maslahi ya dunia. Waliifanya dini ya Mwenyezi Mungu na ilmu ya Mwenyezi Mungu matiyatan, waliifanya kama ndiyo usafiri na chombo linaili dunia. Wadhalika nihayatu dhulli waddanaa, na mtu kuwa na ilmu ya Mwenyezi Mungu alafu akaitumia katika maslahi ya dunia, basi huyo mtu amedhalilika na kuwa duni. Ndiyo Allah mtukufu tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, inna kathiran minal ahbari, walio wengi katika wanawazuoni wa Kiyahudi, waruhubani, Na walio wengi katika wanawazuoni na wacha Mungu wa Kinaswara, la yaakuluna amwala nnasi bilbatil, wallahi wanakula mali za watu kwa njia za haramu. Hao wanawazuoni wa Kiyahudi, hao wanawazuoni wa Kinaswara, na hao wanaoonekana katika macho kuwa ndio wacha Mungu, ndio Mwenyezi Mungu anatufahamisha walio wengi wao la yaakuluna amwala nnasi, wanakula mali za watu bilbatil, kwa njia za haramu. Lakini jambo la pili katika sifa mbaya walizonazo, wayasuduna an sabilillahi, wanawazuia watu wasiifuate njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafanya kila wawezalo ili watu wasiiamini dini aliyokuja nayo Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tulizungumza tulipokuwa tukisoma aya kama hizi zinazoanza kwa nidaa, kauli ya Mwenyezi Mungu kuwalingania waumini kwa tamko la ya ayyuhalladhina amanu. Tukasema Ibnu Mas'udi anasema idha sami'ta Allaha yaqul, ukimsikia Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu fa'awi sam'aka, tegesha vizuri sikio lako. Ukimsikia Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, kwa kuwa wewe ni muumini, basi tega vizuri sikio lako usikilize Allah anataka kusema nini. Ibn Mas'udi akaendelea kusema imma khairun yu'maru bihi, ima kuna kheri inataka kuamrishwa, kwa hivyo hiyo amri ya kheri isije ikakupita. Au sharrin, au kuna shari fulani yunha bihi, inataka kukatazwa. Lakini ukimsikia Mungu anaanza na maneno ya ayyuhalladhina amanu, kuwa makini sana usikilize Allah anataka kuamrisha nini au Allah anataka kukataza nini. Haya ni maneno aliyotusomesha sahaba miongoni mwa masahaba wanawazuoni Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu. Na hapa ndiyo Allah anatumia mlingano huo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, inna kathiran minal ahbari, walio wengi katika wanawazuoni wa Kiyahudi, waruhubani, na walio wengi katika wachamungu wa Kinaswara, la yaakuluna amwala nnasi. Hili ndiyo analotaka kutufahamisha Mwenyezi Mungu kwamba wako wanawazuoni pamoja na kwamba wamepewa ilmu, lakini ilmu yao wameifanya kingoe cha kujikusanyia hutamu dunia. Wako wacha Mungu kwa mtazamo wa macho wanavyoonekana, lakini uchamungu wao wamefanya kingoe cha kupata maslahi na hutamu dunia. Hili limeanza toka kwa Mayahudi na Manaswara. Kwa maana hiyo, ndani ya aya hii Mungu anatuambia wako ulama usui, wana wazuoni wabaya, na katika zama zetu ulama usui wamekuwa wengi kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na Mayahudi na Manaswara. Tunafahamiana eh? Aya ayyuhalladhina saddaqullaha, Enyi mulio mswadikisha Allah kuwa wahidun ahadun, wa rasulahu, mulio mswadikisha mtume wake kwamba amepelekwa kwenu na mambo yenye kheri zenu ya dunia na akhera. Inna kathiran min ulamai lyahudi, walio wengi katika wanawazuoni wa Kiyahudi ambao ndio al-ahbar wa ulamai naswara, na wanawazuoni wa Kinaswara kwa maana wa Kristo, la yaakuluna amwala nnasi. Allah anasema wallahi, anaapa Mwenyezi Mungu, wallahi la yaakuluna amwala nnasi, wanakula mali za watu bilbatil, kwa njia zisizokuwa za halali. Sio hivyo tu, wayasudduna an sabilillahi, na wanawazuia watu wasiifuate njia ya Allah subhana, wakiamini kwamba kama watu hao watamfuata Nabii Muhammad na miongozo aliyokuwa nayo, wao watakuwa hawana wafuasi, na yale maslahi waliokuwa wanayapata, maslahi hayo yatakosekana kwa sababu ya kutokuwa na watu wa kumchangia swadaka Bwana kila Jumamosi na Jumapili. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ilmu ndiyo njia ya kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna wengine ilmu wameifanya kingowe cha kupata maslahi ya dunia. Sawa. Tayib, aila yaakhudhuna amwala nnasi bilharami, wanachukua mali za watu kwa njia ya haramu. Wayamnaunahum, alafu wanawazuia ani dukhuli fi dini lislami, wasiingie katika dini ya Uislamu. Qala Ibn Kathir, mwanawazuoni miongoni mwa wanawazuoni wa tafsiri ya Qur'ani, Al-Imamu Ibn Kathiri anasema wal maqsudu, kilichokusudiwa katika aya hii, atahadhiru, sisi Waislamu kuhadharishwa. Anatuhadharisha Mwenyezi Mungu na nini? Min ulamai sui, tuelewe katika wanawazuoni wako wanawazuoni wabaya, wanawazuoni wanayoangalia matumbo yao, wanawazuoni wanaoweza kutafsiri aya sio katika mnasaba aliyouleta Allah, lakini ikatafsiriwa aya kwa sababu tu katika kiti cha usoni pake amesimama mtu anayetaraji akisha kutoa hutuba anayoitoa wakati wa kuondoka au wataitwa apewe bahashishi na zawadi. Wapo wanawazuoni hao. Ibn Kathiri anatuambia maneno haya, na haya maneno ni mwanawazuoni mkubwa anayoyasema, sio maneno ya mimi na wewe, kwamba katika aya hii makusudio yake Allah atahadhiru, Mungu anatutahadharisha tuwe macho sana, min ulamai sui, kuna wanawazuoni wabaya. Sio kila tafsiri inayotolewa ukadhani tafsiri hiyo ndiyo iliyokuja kutoka kwa Allah. Hasa tafsiri zikitolewa mbele ya wafanyabiashara, wakati mwingine twahalalishiwa vitu hatujui hata kachinja nani, lakini tafsiri zinakuja kwamba hivyo ni halali. Wakati mwingine tafsiri zinatolewa mbele ya wakubwa wa dunia. Tafsiri kama hizo sio tafsiri za kuzishika sana, Kwa sababu huwa zina lengo la kuwafurahisha watu. Wakati mwingine tafsiri huwa zinatolewa mbele ya wakubwa fulani kwa sababu tu ya kutaka kujikomba. Al-Imamu Ibn Kathir anatuambia walmaqsudu huna, alichokusudia Allah hapa atahadhiru min ulamai sui, anatutahadharisha Mungu kwamba wako wanawazuoni wabaya, wa ubadi dhalali, na wako wafanya ibada, ukiwaona unatamani vile walivyo, lakini kiuhalisia maubadi hao ni maubadi wapotovu na wapotevu. Kwa sababu nini? Wanafanya ibada kwa ajili tu waonekane na mtu fulani ili wapate kitu fulani. Ubadu dhalali. Tayib, haya maneno ya Ibnu Kathir. Qala Ibnu Uyaina, mwana wazuoni mwingine Ibni Uyaina anasema, man fasada min ulamaina, atakayeharibika katika wanawazuoni wetu ummati Muhammad, kana fihi shibhum min alyahudi, na yeye huyo hatokuwa na tofauti na Mayahudi, atakuwa katika sifa hii hii waliosifiwa Mayahudi, pamoja na kwamba yeye ni katika wanawazuoni wa ummati Muhammad. Ibnu Uyaina anatusomesha hivyo. Waman fasada fi ubadina, na atakayeharibika katika wafanya ibada wetu, kana fi shibhim minan nasara, na yeye anafanana na wale Mayahudi ambao Mungu amewaita maruhuban, lakini yaakuluna amwala nnasi bilbatil, wanakula mali za watu kwa njia isiyo ya halali. Katika Suratul Maida Subhanahu wa Ta'ala anasema, watara kathiran minhum, utawaona wengi katika Mayahudi na Manaswara, yusariuna fil ithmi, wale viongozi wao ndio wanaokwenda mbio mbio kufanya yale mambo ya madhambi. Waludwani, wale viongozi wao ndio wanakuwa mbele katika kufanya uadui. Lakini sio hivyo tu, wa akilihimu suhuta, utawakuta wako mbele katika kula haramu. Wale viongozi ndio unawakuta wako mbele katika kula haramu. Hivi jamani, mtu akiharibika mkono, hospitali inaweza ikasema akatwe mkono. Mtu ukioza mguu, inawezekana akakatwa mguu. Nikuulize, Mungu atuhifadhi, ikiwa kansa iko katika ubongo, tumkate wapi huyu mtu apone? Ikiwa wanawazuoni ndio wako mbele katika kula haramu, ikiwa wanawazuoni ndiko wako mbele kuhimiza mabaya, unatarajia salama itapatikana kutoka kwa nani? Sijui umeelewa? Basi tunaweza tukamkata mkono mwenye kansa mkononi, tunaweza tukamkata kidole mwenye kensa kidoleni, tunaweza tukakata hata mguu mzima akiwa na kansa katika paja. Lakini nikuulize, kansa ikiwa ya ubongo tumkate wapi? Na ikiwa wanawazuoni ndio wao walio mbele katika maasi, ikiwa wanawazuoni ndio walio mbele katika kufanya uadui na kuchochea watu watengane, ebu nikuulize, utampata nani aliyo salama ikiwa kile kichwa kibovu? Tunakwenda pamoja. Watara kathiran minhum, Utawaona wengi wao yusariuna fil ithmi, ndio wanaongoza hao wanaoitwa wanawazuoni, ndio wako mbio mbio katika kufanya madhambi. Na kweli unaweza ukashuhudia, yanaweza ukatokea mgawanyiko, lakini wanawazuoni unaweza ukawakuta wamemili upande mmoja, baada ya wanawazuoni kuwakusanya watu wakawaleta pamoja, waatasimu bihablillahi jamia. Lakini ikafika mahala ukamuona mwanawazuoni fulani, jamii kabisa inamfahamu mwanawazuoni fulani ni wa upande fulani, wanawagawa watu. Sijui unanielewa eh? Mwanawazuoni hatakiwi kuwa hivyo. Mwanawazuoni ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, anamuwakilisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tangazo la Mwenyezi Mungu kupitia Bwana Mtume, waatasimu bihablillahi jamia, watu wote njooni hapa, wala tafarraku, musifarikiane na wala msifarikishwe na jambo lolote lile la kidunia. Lakini utawaona wanawazuoni wanajulikana dhahiri shahir kwamba mwanawazuoni huyu amegavaa uniformu hii anawaita watu huku, na mwanawazuoni huyu amevaa uniformu hii anawaita watu huku. Wanawazuoni eti wao ndio wanaoleta mpasuko katika jamii ya Kiislamu. Hawa wanawazuoni hawa ndio Mwenyezi Mungu anaotutahadharisha nao, kama walikuwepo katika Mayahudi. Na Ibn Kathir anatuambia Mungu anatutahadharisha katika Waislamu, hawa wapo. Tumefahamiana? Mimi ninaamini kama utakaa kwa makini na wewe unaweza ukagundua wapo. Tai wa akilihimu suhuta, utawakuta wao wako usoni katika kula vya haramu. Allah anasema labiisa ma kanu yaamalun, mabaya matendo wanayoyafanya, badala ya kuwakusanya watu pamoja, wao wanawagawa. Laula yanhahumu rabbaniyuna, anasema Mwenyezi Mungu, kwa nini wanawazuoni wasifanye kazi ya kuwakataza watu kugawanyika, wale wanawazuoni wanaosimama kwa ajili ya Allah. Laula yanhahumu rabbaniyun, wale wanawazuoni wanaosimama kwa ajili ya Allah, wal ahbar an qawlihimul ithma, wangelisimama kuwakataza watu wasizungumze maneno ya madhambi, maneno ya kuwagawa watu, maneno ya kuleta fitna. Hata kama kasema nani, mwanawazuoni asimame kukemea maneno haya, hatutaki. Hiyo ni kazi ya wanawazuoni, yazungumzwe na mtu yoyote yule, wa nafasi yoyote ile. Kwa nafasi yake mwanawazuoni lazima aseme maneno haya hatuyataki. Ukienda katika vitabu vyetu vya tarikhi au sira, yauma minal ayami, wakati wa ukhalifa wa Sayyiduna Muawiya, ametoka zake Sham, amekuja Madina, akayakuta mambo yanayofanyika sivyo ndivyo. Muawiya aliwauliza watu wa Madina, ya ahlal Madina, aina ulamaukum, wanawazuoni wenu wako wapi? Wanafanya kazi gani? Huyu ndiyo Khalifa Muawiya anawauliza watu wa Madina, hamna wanawazuoni wakakemea haya? Sijui tunafahamiana eh? Sasa ikiwa mahala Wako wana wazuoni, lakini kuna watu wanazungumza maneno ya kugawa, wanazungumza maneno ya kuleta mfarakano, alafu wanawazuoni wamenyamaza. Wanaostahiki kusema hao ni ulama usui. Tunakwenda pamoja. Tayib, imekuja katika Sahihi al-Bukhari, Mtume anasema latarkabunna sunana man kana qablakum, nyinyi ummati wangu wallahi mtakuja kukanyaga na kupita katika nyayo walizopita kabla yenu, mtakuja kupita umo umo. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadhwa alqadhati bilqadhati, mtakwenda mkanyage hatua kwa hatua kama walivyokuwa waliotangulia kabla yenu, na nyinyi mtapita humo humo. Qalu, maswahaba wakamuuliza Bwana Mtume, unatwambia man kana qablana, wale waliokuwa kabla yetu alyahuda wanaswara, unakusudia Mayahudi na Manaswara? Qala, Mtume akasema, faman, unafikiri ni akina nani tena? Hao ndio nao wakusudia. Mutawafata Mayahudi hatua kwa hatua. Kama Mayahudi walikuwa wanakula haramu, tena wanawazuoni wao, na ummati Muhammad watakuja kutokea wanawazuoni wanakula haramu. Kama Wayahudi walikuwa ndio wako mbele katika kufanya mambo ya madhambi na kuleta uadui, kuwagawa watu, na ummati Muhammad watakuja wanawazuoni watafanya kazi hiyo kama walivyokuwa Mayahudi. Kama Mayahudi walikuwa wao ndio wanakula vya haramu, na ummati Muhammad yatakuja kuwa hayo hayo. Leo mwanawazuoni hawezi kujali wapi amealikwa, anachokwenda kula ni halali yale, hajali mwanawazuoni. Mahala popote atapoitwa kwenda kula atakwenda kula tu, ili mradi yeye tumbo lake lijae. Wa akilihimu suhuta, hawajui chakula kaandaa nani. Hata kama wakati wa kufutari ninafutarisha kafiri, basi mtu hajali, atakwenda tu kufutari, atajitengenezea hoja, maana hiyo takrima, maana hiyo hakupika yeye kafiri, maana yeye katoa pesa tu, lakini lazima akabadilishe mikono katika futari. Watu hawajali uhalali. Ndugu yangu, tafuna shelisheli lako wakati wa kufutari, ikiwa hilo shelisheli una uhakika wewe mwenyewe lina halali. Sawa, sio muhimu ndugu zangu kula tu, muhimu unakula kipi. Sio ndugu zangu muhimu kuvaa tu, muhimu unavaa kipi. Sio ndugu zangu kila mtu kuwa na nyumba tu, muradi una hii nyumba unaijenga kwa misingi ipi? Yawezekana nyumba unayojenga ndio ikawa sawa na shafa hufrati minan nar, likawa shimo la moto unakwenda nalo motoni. Yawezekana chakula unachokula ikawa ndiyo safari ya kwendea motoni. Lazima uchague hichi ni halali nile. Tayib, haya ni maelezo ya Mwenyezi Mungu katika aya hii. Walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, na wale watu ambao kwamba Mungu amewakirimu mali, alafu mali zenyewe hawazitolei zaka, mali hizo ndio zinaitwa kanzi. Anasema katika jumla ya hao watu wabaya aliyomalizia aya, walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, na wale watu ambao kwamba wanaoweka kanzi, kwa maana yajmauna al-amwala, wanakusanya mali, wayaddakhiruna tharwatin, Na wanaweka akiba mamali kwa mamali, wala yunfiqunaha fi sabilillahi, ikawa hawatoi ndani ya mali zao lile fungu la Allah subhana, hawatoi zaka, hawatoi sadaka, hawachangii katika jihadi. Makundi haya mawili, fabashiruhum biadhabin alim, wote hawa Mungu anasema wape habari, imeshawathibitikia adhabu yenye kuumiza. Akina nani wa kwanza? Arruhuban. Akina nani wa kwanza? Al-ahbar. Kwa nini wanapata adhabu ya moto? Ya akuluna amwala nnasi bilbatil, kosa lao hilo. Na kosa la pili, wayasudduna an sabilillahi, wanawazuia watu wasiyefate na kuiamini dini ya Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini katika hilo Allah anawaunganisha pamoja, walladhina, pamoja na wale watu ambao kwamba yaknizuna dhahaba walfidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi, ay la yuadduna zakataha, hawatoi zaka ya mali hiyo, wala yabdhuluna minha, wala hawatoi kutokana na mali hizo, fi wujuhi lkhairi, katika njia ambazo Allah anaziridhia, hawatoi katika njia hizo. Qala Ibn Umar, Abdallah ibn Umar anasema alkanzu, ukisikia mali imeitwa kanz, ma lam tuadda zakatuhu au ma lam tuaddi zakatahu, ni ile mali ambayo wewe huitolei zaka inaitwa kanzi. Wa ma addaita zakatahu, na mali uliyoitolea zaka, falaisa bikanzin, haiwi kanzi hata kama madola yatajaa ndani ya msikiti huu, maadamu kila mwaka unatekeleza wajibu wa zaka katika mali yako, mali yako haitwa kanzi, haiitwi kanzi. Sawa? Wala Mwenyezi Mungu hana tatizo mtu kuwa na mali nyingi, hilo sio tatizo lake Mwenyezi Mungu. Tatizo la Mwenyezi Mungu ni mtu kupewa mali alafu akaacha kutekeleza haki ya Mwenyezi Mungu ndani ya hiyo mali. Wewe hata ikiwa mali zimejaa katika mabenki yote, Mungu wala hashughuliki na hilo, wala hana choyo na mali zako, kakupa yeye mwenyewe. Anachotaka aone fungu lake Mwenyezi Mungu unampa. Sawa eh? Anaambiwa mtume wetu, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua kutoka katika mali zao sadaka, kwa maana ya zaka. Faida ya sadaka nini? Tuzakihim biha, kwamba hiyo sadaka ukichukua ndiyo itakuwa sadaka hiyo inazitakasa mali zao katika uchumi wako. Hukosi wewe mambo ya haramu kuingia katika uchumi wako. Unapotoa zaka, ule uchafu uchafu uliopatikana wakati wa biashara yako unasafika kwa kutoa zaka. Sawa? Tayib, fabashiruhum biadhabin alim. Allah anasema wape habari njema. Hiyo inaitwa tahakum. Wape habari njema. Habari njema yenyewe ni ipi? Biadhabin alim, watapata adhabu yenye kuumiza. Kwa ufupi, hiyo siyo habari njema, lakini imetumika hapo katika kaida inaitwa tahakum, ay akhbiruhum biladhabil alim fi daril jahim, katika moto wa jahim. Qala Zamakhshariyu wa innama Kurina baina alkanazina, pamewekwa pamoja baina ya wale wenye kuweka kanzi mali, wa baina alyahudi wan-naswara taghalidhan alaihim, kwa ajili ya kusema na hawa watu wanaoweka kanzi ni watu wabaya kama wale wanawazuoni ambao Mungu amewapa mali alafu mali yenyewe ikawa hawaitumii katika njia anazozitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda pamoja eh? Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema ala ukhbirukum bikhairin ma yaknizu lmar'u, si bora niwaambie kanzi bora ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo. Kanzi, Mtume anasema iko kanzi bora kila mtu anatakiwa awe nayo. Maswahaba wakasema bala ya Rasulallah. Akasema kanzi iliyo bora almar'atu salihatu, kama mtu anataka kuweka kanzi atafute mke mwema aweke nyumbani. Hiyo ndiyo kanzi, hiyo ndiyo hirizi, hiyo ndiyo hazina. Mungu kukukirimu kupata mke mwema. Tayib, mke mwema ana vigezo gani? Anasema Bwana Mtume, idha nadhara ilaiha rajulu, mume akimuangalia yule mke, saratuhu, basi yule mke anamliwaza mumewe, hata kama kachoka. Bebi anakuja kifuani, bebi una tatizo gani? Hani umefikwa na nini? My love nikusaidie nini? My panado unataka nini? Anamuuliza yote hayo, hata kama kachoka toto la baba, anachambuliwa ndevu, mwisho anauona uchovu umeondoka, na ikiwezekana anaweza wakaomba utawala. Huyo ndiyo mwanamke mwema. Idha nadhara rajulu ilaiha, mume akimuangalia huyo mke anayeitwa kanzi, saratuhu, bibi anamliwaza mumewe. Hii nafasi ahali zetu waijue kwamba wao katika jumla ya majukumu yao, sisi tunaporudi majumbani kwetu, kama tumekerwa katika vikao vyetu, kama tumekerwa katika kazi zetu, tukirudi nyumbani, wajibu wao wake zetu kutufanya mpaka turudi katika furaha na uchangamfu. Na kwa maana hiyo, mke akiwa muajiriwa hawezi kufanya ajira mbili hizo, moja itamshinda tu. Na kwa kuwa dunia ya leo watu wanaangalia zaidi mshiko, hii ajira ya nyumbani ya mahaba hii ya kutegemea thawabu ziko kwa Mungu itakuwa haina nafasi. Mtu ataiangalia sana ajira. Nachelewa mie, hata ukitaka kumweka vizuri shungi kidogo, mke wangu bado shungi, nachelewa mie, ngoja mpaka nikirudi babu we. Una nini tena umeanza hivyo? Maskini we, hajui maskini anamkimbilia bosi kwa sababu atasaini mwisho wa mwezi. Hataki kumjua huyu bosi ambaye atakwenda naye peponi siku ya Kiyama. Kwa hivyo mwanamke mwema ni huyo, Mtume anasema ndiyo kanzi hiyo, sifa yake ya kwanza. Lakini wa idha amaraha, mume akimuamrisha huyo mke, ataatuhu, yule mke anakuwa na sifa ya kumtii mumewe. Hapawi tena na midahalo, hapawi tena na vitara, hapawi tena na kujenga hoja. Mboni we jana nilikutuma uniletee maji hujaniletea? Mboni we jana nilikwambia uweke mto hujaweka? Mie ndio nataka nitandike, kwani sote si tumetoka kazini? Hawi mwanamke mwema hivyo. Jambo la tatu, Wa idha ghaba anha, mume anapokuwa hayupo nyumbani, hafadhatuhu, huyu bibi anahifadhi heshima ya mumewe. Kasafiri kenda kazini, huku nyumbani mke mcha Mungu hawezi akatoka nje akajifanya mcharuko eti acheze nage mke wa mtu. Mke wa mtu hawezi kucheza nage, achumbie tena dira lake katika chupi kalichomea, anapiga marede, akiambiwa mumeo huyo mtume, ndo anakimbilia ndani eti ndo mtiifu. Hapana, wanawake wema ni wale wanawake ambao hafidhatun lilghaibi bima hafidhahum, ndio wanajihifadhi na kujiheshimu wakati waume zao hawapo, kwa sababu Mungu amewaamrisha wawe hivyo. Kwa hiyo hiyo ndiyo kanzi ambayo Mtume ametaka kila mmoja wetu awe nayo. Tunakwenda pamoja. Tayib, haya ni maneno ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kanzi ya mali isiyotolewa zaka na wanawazuoni wabaya, wawe wa Kiyahudi, wawe wa Kinaswara, wawe wa Kiislamu, ummati Muhammad, maadamu wamezifanya ilmu zao hazina nafasi kuwatumikia Waislamu, bali ilmu zao wamezifanya ni nafasi ya kuwatumikia wafalme, ya kuwatumikia viongozi, baada ya kuwa na maslahi na Waislamu ambao wanaitaka ilmu ile, badala yake wao wanawazuoni wakajiweka sehemu ya wafalme wa dunia. Hao Mwenyezi Mungu anatuambia ulama usui kupitia tafsiri ya Ibn Kathir radhiyallahu anhu, fabashiruhum biadhabin alim. Wote hao Mungu anasema wape habari, adhabu yenye kuumiza itawafika. Yauma yuhuma alaiha fi nari jahannam, hizo dhahabu zao, hizo fedha zao wasizozitolea zaka, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataziponda ponda kama amezipeleka kwa sonara vile, alafu zitakuwa kama pasi au zitakuwa kama sahani vile, alafu zichomwe katika moto wa Jahannam, zigeuke mali hizo ziwe ni sawa sawa na ule moto wa Jahannam, alafu fatukuwa biha jibahuhum, hizo pasi hizo watababuliwa katika nyuso zao, wajunubuhum, watababuliwa katika mbavu zao, wadhuhuruhum, alafu wababuliwe katika migongo yao. Mwenyezi Mungu awaambie, hadha ma kanaztum li anfusikum, faida ya zile hazina zenu mulizokuwa mmeziweka kwa ajili ya nafsi yenu, nafsi zenu, haya ndiyo matokeo yake. Fadhuku ma kuntum takinizun, onjeni malipo ya zile mali mulizokuwa kule duniani mnazihifadhi na hamzitolei zaka. Sawa, tuna watu wengi wenye wajibu wa kutoa zaka, lakini kwa bahati mbaya sijui kama hawaiamini Qur'ani, sijui kama kwamba wao wanahisi hawahusiki au utaratibu wa utoaji zaka haujulikani, na hata inawezekana walio matajiri hawawaamini akina Shaharani kwamba kama watawapa mali hizi mali watatafutwa wale wanaostahiki kupewa zaka. Kwa kuwa hawawaamini wanawazuoni wenyewe, wameshaamini kuwa ni ulama usui na matajiri wanashindwa kutoa zaka. Tumesema kikiharibika kichwa hakuna tiba isipokuwa kungojea umauti, si ndivyo ilivyo? Kikiharibika kichwa hakuna tiba isipokuwa kungoja umauti. Bora mkono unaweza ukakatwa, Bora mguu unaweza ukakatwa, lakini tatizo likiwa katika kichwa, ndugu yangu, hachinjwi mtu kuondosha maradhi ya kichwani, ndio unamharakisha kuondoka duniani huyo, au sivyo? Hili ndiyo tatizo tulilo nalo. Hatwendi mbele kwa sababu kule mbele ndio kubovu. Tunakwenda pamoja, sijui? Tayib. Basi Mwenyezi Mungu anatupa habari kuhusiana na wale ulama usui na kuhusiana wale matajiri ambao wana mali hawatolei zaka mali zao, yauma yuhma alaiha, siku ambayo zitachomwa juu ya mali hizo, fi nari jahannama, ay yauma yuhma alaiha binnari almustaara, zitachomwa katika moto mkali, hata tusbiha hamian kawiya, mpaka ziwe zimekuwa za moto zinababua. Alafu tena fatukuwa biha jibahuhum, pababuliwe nyuso zao. Fatukuwa neno kawa mikwa ni pasi. Kwa hivyo zile dhahabu zikiyayuliwa zikawa zishakuwa moto wa Jahannam, alafu watababuliwa katika sura zao, wajunubuhum, na mbavu zao, wadhuhuruhum, na migongo yao. Ay tuhraku biha aljibahu waljunubu wadhuhuru bilkayi alaiha, kwa kubabuliwa juu lake. Qala Ibn Mas'udi walladhi la ilaha ghairuhu, na muapa yule Mola ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki asiyekuwa yeye. La yakunu abdun bikanzin, hawi mja na kanzi, alafu fayamasu dinarun dinaran, akawa anachomwa dinari moja ikawa inakaa juu ya dinari nyingine. Hawi hivyo mtu siku ya Kiyama, sio dinari moja itakaa juu ya nyingine, ikae juu ya nyingine, ikae juu ya nyingine. Hapana, haitakuwa hivyo, anasema Ibni Mas'udi. Haya itakuwaje? Anasema wala dirhamu dirhaman, wala dirhamu haitakaa juu ya nyingine, walakin yuwasau jilduhu, lakini yule mtu atafanya kuvutwa ngozi yake. Yuwasau jilduhu fayudhau kullu dinarin wa dirhamin ala hiddatihi. Kwa hivyo dinari dirhamu itawekwa mahala pake, kila moja itakaa katika mwili wa yule mtu. Yani yule mtu atafanya mkubwa ili zile pesa zile za moto wa Jahannam zilizotengenezwa moto, kila moja awekwe mahala pake, kila moja imchome katika mwili wake, isije ikawa dirham moja imekaa juu yake nyingine, imekaa juu yake nyingine, imekaa juu yake nyingine. Hapana, yani atakunjuliwa kama vile unavyoyaona yale mapopo makubwa makubwa. Umefahamu? Subhanallah, Subhana almaliki alquddus, Allahu akbar. Kwa hivyo anatueleza hivi. Alafu wa khuswati hadhihi alamakinu bilkai, kwa nini zimetajwa sehemu hizi tatu kuchomwa na kubabuliwa, ili hali mwanadamu ana viungo vingi? Kwa nini ukatajwa uso? Kwa nini ukatajwa mbavu? Kwa nini ikatajwa na mgongo? Kwa nini imetajwa hivi? Anasema sababu lianna albakhila, kwa sababu bakhili yara alfaqira qadiman, huwa anamuona fakiri anakuja, akija tu fayaqtubu jabhatahu, kitu cha kwanza anakunja uso wake. Kwa hivyo pale alipokuwa anapakunjia uso ndio atakuja kubabuliwa panyoke. Umefahamu? Taib, atababuliwa hapo. Faidha jaahu, anapokuja yule fukara kashafika pale, aaradha bijanibihi, anampuuza kwa kukengeuka upande wa pili, Anasema yeye hana habari, kwa ile ile mbavu aliokuwa anamfanyia mwenzie kejeli ndiyo itakayochomwa kwa kibri ilichokuwa inachokionyesha. Lakini vile vile anasema fa idha talabahu biihsanin, anapotaka yule maskini kumtaka tajiri nisaidie, anachokifanya nini? Wallahu dhaharahu, anampa mgongo wake. Ndiyo maana ule mgongo aliokuwa akimpa muombaji kwa kumdharau anainuka, nao ndio utababuliwa kwanza ule. Hali hiyo itaendelea katika uwanja wa hisabu katika siku inayokadiriwa kuwa 50,000 sana, anangoja mpaka patakapohukumiwa. Inawezekana ima akasamehewa aende peponi, au ndio ikawa sababu ya kwenda zake motoni. Hadha ma kanaztum, haya ndiyo malipo ya zile kanzi mulizokuwa mmeziweka, lianfusikum fadhuku ma kuntum takinizun, onjeni malipo ya zile kanzi mlizokuwa mkizihifadhi. Maneno haya ni maneno ambayo anaambiwa kwa njia ya ihana, anaambiwa maneno haya kwa njia ya tabekitan, maneno haya watakirian, na kusutwa. Na imekuja katika Sahihi Muslim wa Islam, ma min rajulin, hakuna mtu yoyote, la yuaddi zakata malihi, ambaye hatekelezi zaka ya mali yake, illa juila lahu yauma alqiyama, isipokuwa hujaaliwa mtu huyo siku ya Kiyama ile mali yake swahaifu, ikafanywa kama sahani vile au kama mbao vile, min narin, lakini za moto, fayukwa biha jambuhu wa jabhatuhu wa dhaharuhu fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, katika siku ambayo siku moja ya huko uzito na urefu wake kama miaka 50,000 ya dunia, siku moja ya huko. Tayib, maneno Waislamu ndiyo hayo, hata yuqdha baina alibadi, adhabu hiyo itaendelea mpaka pahukumiwe baina ya waja. Thumma yura sabiluhu, kisha ndiyo aonyeshwe njia yake, imma ila aljannati wa imma ila nnar, ima aende peponi au motoni. Baada ya maelezo haya, inna iddata shuhuri, Allah mtukufu anatwambia hakika ya idadi ya miezi inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu, 12 shahran, ni miezi 12. Miezi mbele za Allah ni miezi 12. Ai inna adada shuhuri almu'taddi biha inda Allahi, inayohisabika mbele za Mungu, fi shar'ihi, katika sharia yake, wa hukumihi, na katika hukumu yake, hiya 12 shahran, ni miezi 12, ala manazili lqamari, kwa kuzingatia na miendo na vituo vya miezi. Miezi ndiyo itakayotupa siku na mwezi na mwaka. Yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnasi walhaji. Mwezi anatwambia Mwenyezi Mungu, ala manazili lqamar falmu'tabaru bihi ashuhuru lqamariya, kinachozingatiwa mbele za Allah ni miezi ya kuonekana mwezi muandamo, sio miezi ya kusoma Tunaweza tukajua leo mwaka 2030 siku fulani itakuwa tarehe fulani. Ushafahamu eh? Miezi ya Kiislamu huwezi kujua hivyo, kwa sababu miezi yetu inakuja kwa kuonekana mwezi. Tuko pamoja? Kwa kuonekana mwezi ndiyo tunaingia siku nyingine. Mwezi ukija, yani tunaingia tarehe nyingine kupitia mwezi. Taib, fi kitabillahi, haya ya kuwa miezi 12 yamethibiti katika Lauhul Mahfudhi, kitabu cha Allah mtukufu subhana, yauma khalaqa samawati wal arda, toka siku ambayo Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Ai katabahu yauma khalaqa samawati wal ardi fil kitabil imam, katika kitabu kiongozi, fil kitabil imam alladhi inda Allahi, kitabu ambacho kiko mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawa matwaghuti ambao miezi yao ndiyo imejaaliwa miezi ya kupatia mapembe, tunaijua vizuri, lakini miezi hii ni miezi ya kupanga. Ndio maana ukaona mwezi mwingine una siku 28, mwezi mwingine una siku 29, mwezi mwingine una siku 30, mwezi mwingine una siku 31. Hii ni mipango, na kwa utaratibu huu ndio hata miaka 10 ijayo unaweza ukajua Alhamisi itakuwa tarehe fulani na itakuwa mwezi fulani. Tumefahamiana eh? Tayib, fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ardi minha, katika miezi 12 hiyo, arbaatun hurumun, iko miezi mine ni miezi ya heshima. Ay minha arbaatu shuhurin muharramatun, kuna miezi mine imepewa heshima. Hiya Dhulqaada, ambao ndio leo darasa letu tumelifungua tukiwa ndani ya mwezi wa heshima, wa Dhulhijja, na mwezi wa mfungo tatu, ambao Dhulqaada ni mwezi wa 11, Dhulhijja ni mwezi wa 12, Walmuharram mfungo 4 ndio mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu, wa Rajabun, na mwezi wa Rajab. Wasumiyat haraman, imeitwa miezi hii mitukufu liannaha muadhamatun, kwa sababu miezi hii imetakiwa ipewe heshima, muhtaramatun, ifanyiwe ihtiramu zote, tatadhaafu fiha taatu, thawabu za taa katika miezi hii zinakuwa maradufu. Wa yuhramu alqitalu fiha, na katika miezi hii ni haramu Waislamu kuingia katika mapambano. Imekuja katika Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah, musihalalishe kufanya yale aliyoyakataza Allah katika miezi ambayo Allah ameipa heshima, sha'air Allah. Sawa, sha'air Allah, wala shahra alharam, musihalalishe kuvunja heshima yale mambo ambayo Allah ametaka yapewe heshima, sha'air Allah. Swala ni katika sha'air Allah, Qur'ani ni katika sha'air Allah, Mtume ni katika sha'air Allah, misikiti ni katika sha'air Allah, wanawazuoni ni katika sha'air Allah. Vitu hivyo vipewe heshima.
Sha'air Allah. Tunafahamiana eh? Ndio utaona Qur'ani, wanawazuoni, ijmai ya wanawazuoni wakakubaliana la yamassuhu illa almutahharun, kwa sababu Qur'ani ni katika sha'air Allah. Hivyo asikamate mtu msahafu akiwa hana udhu, asikamate msahafu akiwa yuko katika hidhi, akiwa yuko katika nifasi. Maswahaba, matabii, mpaka madhehebu zetu nne, wote wamekubaliana kwamba mwanamke aliyo katika hedhi au mtu asiyekuwa na udhu asikamate msahafu. Lakini wamekuja kati hapa watu katika karne ya 7 ya 8 hapo wamekuja kusema anaweza akakamata, sawa. Lakini hata ile shaaira, ile taadhima, tumefahamiana eh? Kwa mfano tuna waadhini wetu sasa ambao wanafanya kazi ya kuadhini, alhamdulillah, na ni kazi kubwa sana, ina faida kubwa sana. Mtume anasema kama watu wangelijua faida iliyopo katika kazi ya kuadhini na kusimama katika safu ya mwanzo katika swala, alafu wasipate nafasi isipokuwa kwa kupiga kura, tungekuwa tunapiga kura kabla ya kuswali. Leo nani asimame katika safu ya kwanza? Kwa umuhimu wa safu ya kwanza na umuhimu wa kusoma adhana, kwa sababu anayesoma adhana sauti yake kule inakofika wakati wa adhana, vitu vyote vilivyosikia sauti yake siku ya Kiyama vitakwenda kusimama kuwa shahidi kwamba huyu alikuwa anawaita watu katika ibada zako. Almuadhinuna atwalu nnasi unuqan yauma alqiyama, wanaoadhini siku ya Kiyama wataonekana yule yule yule, waitwe wakale bonasi zao kwa ajili ya kuadhini. Lakini walio wengi waadhini huwa wanaadhini bila ya udhu, wakiamini kwamba adhana siyo Qur'ani wala adhana siyo swala, lakini adhana min sha'airillah. Kwa hivyo si vema, ni makuruhu mtu kusoma adhana akiwa hana udhu. Tumefahamiana eh? Vitu kama hivyo. Tayib, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuelekeza fala tadhlamu fihinna, fala tudhlimu fihinna anfusakum. Katika miezi hii tumeruka Dhulqaada, Dhulhijja wal Muharram wa Rajab, dhalika dinul qayyim. Anasema subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo sheria iliyothibiti mbele za Mwenyezi Mungu kwamba kuna miezi 12, lakini ndani yake kuna miezi 4 ya heshima. Dhalika dinul qayyim, dhalika shar'ul mustaqim, fala tudhlimu fihinna anfusakum. Katika miezi hiyo musifanye dhulma ya kuzidhulumu nafsi zenu, msifanye maaswi. Muharramu umeingia Waislamu, tumuogope sana Mwenyezi Mungu kumuaswi katika mwezi huu. Tumuogope sana, tujitahidi sana. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu, msifanye maaswi. Pamoja na kwamba miezi mingine yote tumekatazwa tusifanye maaswi, lakini miezi hii imetiliwa mkazo zaidi. Fala tadhlimu, allamu lan nahiya wanahyu yaktadhi taharima, ni haram kufanya maaswi katika miezi hii, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab.
Pamoja na kwamba hatusemi mwezi mwingine uko huru, lakini ni sawa sawa kupita kituo cha polisi, usipite na biashara yako ya unga na gongo. Pamoja na kwamba na huko Malindi au huko Meli Nne au huko Kwarara unafanya biashara zako hizo, umefahamu? Au unakatazwa usifanye biashara hizo, lakini kwenda kufanya biashara hizo kituo cha polisi unakwenda kutafuta mwenyewe sharia makusudi. Umefahamu? Sijui maana hiyo ndo mifano ya karibu eh? Ni haramu kufanya biashara hizo za kuuza bangi, haramu wakati wowote, lakini ndio unakwenda kufunga pisi pale Madema, utarudi salama we? Umefahamu eh? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, nafsi zenu Mungu anakuhurumieni, msifanye dhulma eh? Waqatilul mushrikina, piganeni, pambaneni na makafiri. Waqatilul mushrikina kafa, pambaneni na makafiri kwa ujumla wao. Kama yukatilunakum kafa, makafiri nyie hawawabaguye, labda hawa answari kama mnavyojiita, hawa labda salafi kama mnavyojiita, hawa labda ndio ahlu sunna wal jamaa kama mnavyojiita, hawa sijui labda Shia kama wanavyojiita, hawa sijui na ibadhi kama wanavyojiita. Wao hawachagui hilo. Kila mwenye kusema ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wao ni adui yao. Kama ukiwaona leo wanawaua Waislamu wenye msimamo mkali, wakisha hao watakuja Waislamu wenye msimamo baridi. Kwa hivyo huo upumbavu ambao tumetiwa katika mawazo yetu na akili zetu, tukadhani kwamba kama watauliwa masalafi almuasir labda siye tuko salama, au wakiuliwa answari labda siye tuko salama, labda wakiuliwa ahlul Qur'ani labda siye tuko salama, labda wakiteswa maibadhi labda siye tuko salama, au wakiteswa makadiria labda siye tuko salama, au wakiteswa mashadhuli siye tuko salama. Hayo mawazo yamepandwa na hao hao maadui zetu, lakini wakiwamaliza hawa wanakuja kwa hawa. Lengo lao wao liyutfiu nura Allah, hilo ndiyo lengo lao. Basi Mungu anatuambia na sisi tusimuangalie kafiri tukahadaika na jina lake kwa dhehebu lolote atakalokuwa, huyo ni kafiri na ni adui wa Waislamu. Sishughulike na jina wewe. Mtu yoyote asiyeitambua shahada ya Allah, asiyemtambua Nabii Muhammad, huyo ni kafiri mahama kana. Asikudanganye mtu. Sie na makafiri hawa bwana tunaelewana sana. Hakuna makafiri tunaoelewana nao, umefahamu eh? Na ukitaka kujua iangalie Palestina inaangamia. Sawa? Makafiri wote duniani wanapeleka misaada kwa Israeli kuwaua nani? Waislamu, kuwaua Waislamu, kuwadhalilisha Waislamu. Wanabakwa wanawake wa Kiislamu, wanauliwa watoto, nguvu kazi za Kiislamu katika ardhi takatifu, ardhi ambayo Mtume aliinuliwa kutoka Maka, safari yake ya kwenda mbinguni ikaanzia pale, ardhi ambayo Mtume alikusanyiwa mitume wote waliotangulia akawaswalisha mahala pale, lakini sio Saudia, sio nchi nyingine yoyote inayopiga kelele tena. Hiyo ndio Saudia, ndio ashadu. Ukisema hivyo watu wanasema eti anaichukia Saudia. Kwani tunaichukia? Tunaumwa na Saudia? Kwa sababu Saudia kiuislamu ni nchi yetu sote. Linatoka jitu hatari juu mtu kazungumza kwa maana gani? Eti linajidai kuhoji, eti anasema Zanzibar bora bora, kwa sababu si eti si hatuna kabisa huo utawala wa Kiislamu, tunaishi hivyo hivyo tu. Umefahamu eh? Lakini pale kitovu, ardhi ya Mtume, Qur'ani imeshuka pale, nyumba ya kwanza ya Uislamu iko pale.
Mtume wa Mungu kazikwa pale, yanafanyika haya. Basi wallahi, bora nchi ya kikafiri huko watu wanafanya maandamano kuilaumu Israel kwa kuwaua Waislamu, kifo au mauaji ya kimbari, lakini wallahi Saudia haijanyanyua hata mdomo ukasema meno tu kwa kuonyesha kwamba wamechukia. Afu unasema nini? Umefahamu sijui? Hatuichukii Saudia kama nchi, kwa sababu nchi ile yuko mtume wetu. Nchi ile kuna awwalu baitin wudhi'a linnasi. Nchi ile Bwana Mtume sallama ndipo alipopewa utume ukaenea mpaka sisi tukawa Waislamu. Ile nchi lazima tuitukuze na tuipende, lakini Mwenyezi Mungu katutihani. Aliyokuwepo pale sasa hivi ndiyo mtihani kwa Waislamu. Mshafahamu eh? Tuna msiba mkubwa. Ukraine inapigwa, watu wote wanalalamika kwa nini inapigwa Ukraine. Na rais wa Urusi alichukuliwa hatua na wale wanaoita sijui baraza la nini sijui, akamatwe popote alipo. Kwa sababu gani? Anafanya mauaji ya kimbari. Lakini pale Netanyahu khabithi maluuni, umefahamu? Ndio Mungu anatuambia popote mlipo, anasema wakatilul mushrikina kafa, waueni, pambaneni na makafiri kwa ujumla wao makafiri, kama yukatilunakum kafa, kama wao wanavyopambana na nyinyi na kuwaua bila ya kuchagua huyu wa dhehebu gani. Waalamu, jueni, anna Allaha ma'al muttaqin, kama mtasimama kuipigania dini ya Allah hamshindwi, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hamshindwi. Na ukiangalia misilaha walionayo hawa matwaghuti, wanaipiga Palestina, Palestina ambayo hata silaha haina, haina chochote, njia zote zimefungwa, lakini maisha yote hayo wanawapiga, bado Palestina ingalipo, eh? Si kwa sababu ya nguvu zao, bali Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nani? Ma'al muttaqina. Na aminini, aminini, ipo siku hata kama sisi tutakufa, Wapalestina watashinda na Uislamu utashinda. Wacha wafanye watakayoyafanya. Tunaweza tukaondoka sisi katika dunia, lakini haitamaliza dunia mpaka Palestina iwe imerudi katika mikono ya Uislamu, mpaka Saudia irudi tena kutawaliwa Kiislamu, mpaka Zanzibar itawaliwe kwa utawala wa dola ya Kiislamu. Hayo yanakuja hata kama sisi tutakufa kesho au kesho kutwa. Watu wachukie, watu wakasirike, lakini huo ndio ukweli. Allahumma ya Rabbi nas'aluka an tuhiyana muslimin wa an tumitana mu'minin wa a'izza al-islama wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daaka wa a'daana wa a'daa ad-din wansur birahmatika juyusha almuslimin wansur birahmatika juyusha almuslimin wansur birahmatika juyusha almuslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij ala almuslimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.